Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kwanza hatujawaruhusu, sisi ndo madirector.
Sio kwa ufupi. Hakuna ufupi.
Na naanza mimi afu unafuatia wewe.
Wewe ndo mwenyeji.
Mwenyeji ni KMC bwana.
Ngoja nimpishe kwanza.
Basi naomba nianze. Na kaa hapa uende wapi?
Yeye ndo anaamua ukae au uondoke.
Mko tayari?
Sogeni kidogo kwa hivi.
Mko tayari?
Ingia kwenye mfumo hapo.
Kitu cha kwanza naomba niwahadisie Watanzania mpira ulivyokuwepo. Najua Watanzania walikuwa wako bize kuangalia beach soka kule baharini. Kule baharini.
Wapi? Mbweni au?
Kule baharini.
Mbweni.
Naomba niwahadisie. Singida walianza hivi na wachezaji wawili wazawa na wachezaji 9 wa kigeni. Sawa eh?
Ndio.
Seje Poku, sijui nani Soho, sijui nani nani, wote walianza isipokuwa wachezaji wawili wa Kitanzania, Kennedy Juma na Masalanga, Salum Masalanga.
Jonathan Soa.
Waliobakia wote vibendera vyao vile havina kijani, bluu, njano na nyeusi.
Mbona kuna Damaro, kuna Asabada, wale wameshakuwa raia na wamethibitishwa.
Wewe uthibitisho nyie huo mnajua vitu vinavyoendelea kwa Dodoma, mtakuja kujua. Sasa turejee kwenye mchezo. Kipindi cha kwanza Massanza na timu yake walisubiria mpaka dakika ya 39 kupata shoot on target ya penalty na wakakosa. Kwa dakika 39 hawajapiga hata shoot on target mpaka waliposubiria nini? Penalty na wakakosa. Sasa na wahadisia Watanzania hawajaona hii mechi, wengi hawajaiona.
Ya mshambuliaji wao.
Sisi mshambuliaji wetu huyu mmoja anaitwa Oscar Paul kapiga chuma hizi chuma mbili.
Mbili.
Mwisho wa siku man of the match katoka KMC. Mwisho wa siku alama 3 zimebaki KMC Complex, na mwisho wa siku kwenye msimamo niko nafasi ya 6. KMC Football Club si aina ya timu ambazo zinatajwa kwenda kushuka daraja. Kwa hiyo Watanzania wawe wapole, waisubie kuiona KMC kurejea katika nafasi yake karibu.
Kwa umemaliza.
Bado.
Bwana ngoja bado kwanza. Huyu alisema nakulipia hoteli lakini atalala nani kwenye hiyo hoteli?
Ish!
Wewe au Massanza?
Tulia, tulia. Jana kuna maneno mawili aliongea ndugu yangu. Kwanza, neno la kwanza, KMC hawana timu ya kuifunga Singida Black Stars. Leo wamechukua chuma mbili. Kule walitufunga 2-1, hapa tumewafunga 2-0. Aggregate 3-2. Nimemzidi kwenye aggregate. Cha pili alisema atanitoa out Serena Hoteli na kunilipia chumba. Blaza, bado ahadi iko pale pale.
Mimi leo ndugu zangu nampongeza Chukuchuku kwa mara ya kwanza.
No, kwa tumalize na ahadi.
Subiri kwanza,
Mbona kama kinyonge?
Tumalize na
tutakuja huko. Wamecheza vizuri,
usinipapase babu wewe.
wamepata matokeo mazuri. Sogea. Wamepata matokeo mazuri. Mechi kila mtu ametazama ilivyokuwa. Walikuwa bora sana kipindi cha kwanza na ndio maana wakatumia nafasi walizozipata kupata goli hizo mbili. Na licha ya kujitahidi kipindi cha pili hatukufua dafu na matokeo yakaisha yakiwa 2-0. Kwa hiyo kwa hilo tunawapongeza sisi watu wa mpira.
Unaheshimu mpira sasa. Unaheshimu mpira.
Semaji ni kama ameloa hivi, amenywea.
Kaloa kweli kweli.
Lakini hii raha anayoisikia leo Halidi ndio raha ambayo Singida Black Stars huwa tunaisikia mara kwa mara. Huyu ni mshamba wa matokeo.
Yamekuwa hayo jamani.
Sawa? Yaani umeona hili shangwe, huu ni ushamba.
Mimi sikiliza.
Bili, nilikuacha umalize kuzungumza.
Mimi ninachofurahia, sikiliza. Mimi ninachofurahia sio matokeo ya alama 3. Alama 3 dhidi ya timu ambayo afisa habari wake ni mtu ambaye ananisumbua kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, Massanza.
Na bado nimekuzidi kwenye msimamo wa ligi.
Sawa.
Kwa hiyo safari inaendelea.
Sawa sawa.
Yaani unatakiwa ushinde mechi 4 zinazofuata mfululizo ili uweze kufika kwenye alama ambazo niko nazo.
Huko Serena naendaje kwanza?
Tunakuja huko.
Maliza kwanza hilo limaliza hili jambo.
Tupe utaratibu wa Serena. Tupe utaratibu wa Serena.
Tunaongea kwa hatua.
Kama mzigo upo utoke kabisa.
Wa.
Tupe utaratibu wa Serena kwanza semaji.
Mimi ni mtulivu sana kwa sababu nimezoea ushindi. Nikipoteza hivi hainisumbui kwa sababu najua mechi inayofuata nitapata ushindi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba leo wameshinda nyumbani kwao na sisi tulishinda kwetu.
Aggregate.
Mimi sio mchambuzi wa aggregates wala nini. Mimi naongelea matokeo ya ujumla. Tulichukua alama 3 nyumbani na wao wamechukua kwetu. Kuhusu Serena, Ted vipi? Tumbo la uzazi? Serena nimefanya mawasiliano baada ya mechi kuisha na kuthibitisha kwamba tumeshafungwa sasa, lazima nitimize ahadi. Nimekuta booking zimejaa. Watu wanajiandaa na Valentine. Kwa hiyo pale Serena kumejaa, ndugu yangu amekosa fursa ya kwenda kulala na kupata dina pale.
Yanji nipe basi.
Kwa hiyo tutafikiria
Mpe hela.
Tupige mahesabu.
utaratibu, tutafikiria
Dina ya Serena, nisikilize.
subiri basi.
Dina ya Serena ni 80,000.
Subiri.
Nisikilize.
Azitoe hapa hapa.
Chakula cha kulala ni dola 189. Sasa kama 400,000 na point hivi.
Mimi sikukuahidi pesa, nilikuahidi huduma, utaenda kupatiwa huduma.
Kwa hiyo huduma.
Kwa hiyo tunasubiri kwa sababu kuna watu nimewapa kazi sehemu nyingine, wafuatilie. Sawa, wakikosa tutaangalia mwakani. Lakini kwa ujumla
Ngoja kwanza. Mwaka jana kipindi anasemea timu inaitwa Singida Fountain Gate. Sawa eh? Aliniambia ukipata hata sare Karatu nitakupa shilingi milioni 1. Kwa hiyo kipindi jana anatoa ile ahadi yake, nilikuwa najua ni ahadi ambayo haiwezi kutimia kwa sababu namjua MASSANZA.
Anakupanga tu.
Yes, ila mimi naweza kukupa hela hata sasa hivi.
Hebu mpe. Muonyeshe jeuri. Chukuchuku jamani. Chukuchuku anamuonyesha jeuri afisa habari wa Singida.
siamini kama leo na 10,000.
Shika.
Hiyo dharau.
Achukua bwana, achukua moja moja.
Shika hela.
Hatua nyingine.
Moja moja.
Shika hela.
Moja moja bwana. Semaji hilo la KMC likimtunza afisa habari wa Singida Black Stars.
Oh, hatua ya
Zoea.
10,000 yangu utanipa.
Chukua tena.
Shika dadangu.
10,000 yangu utanipa.
Tunawapongeza KMC wameshinda, lakini ndugu zangu tuna mechi inayofuata. Tunacheza na JKT. Mechi nyingine ngumu kweli kweli.
Na wenzako umetoka sare huko.
Wenzangu akina Hamisi na mwenzangu ndio kila mtu safari anapambana kivyake.
Sasa hivi kila mtu kivyake.
Na mimi nilisema mzunguko wa pili utakuwa na surprise nyingi, kwa sababu tunaona namna ambavyo kila timu sasa hivi inataka matokeo. Mchezo huu umekuwa mgumu tofauti na tulivyotarajia, lakini tunafahamu mchezo wetu na JKT tarehe 13 utakuwa mgumu maradufu. Hivyo tuna kazi ya kwenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kushinda mechi hiyo. Kisha baada ya JKT tuna Yanga. Hivi da msimu huu kweli ndio kweli ratiba ndio imekaa hivi kweli?
Ndio hiyo hiyo.
Wanaopanga ratiba hawa bwana.
Alafu kuna Azam pia.
Azam wanakuja nyumbani, tushamalizana nao Dar es Salaam. Kwa hiyo kimsingi tuna bado uzuri sisi Singida Black Stars tuna timu bora ambayo inaweza kutupa matokeo muda wowote. Ya leo hayakuwa mazuri, siku mbaya kazini, lakini haina maana kwamba tuna timu mbovu. Timu yetu bado ni nzuri na kwenye msimamo hatujatetereka, bado tuko pale pale nafasi ya 4. Tuna uwezo wa kupata matokeo mechi zinazofuata na tukaendelea kufanya vizuri.
Semaji, pengine kuondoka kwa kocha ndio imechangia nyinyi kutokuwa na mwendelezo mzuri katika michuano hii ya ligi kuu, kuangalia michezo kadhaa ambayo mmecheza nyuma.
Hapana, nikisema hivyo nitakuwa natafuta visingizio. Hawa waliokuwepo sasa hivi walikuwa na kocha muda wote wa maandalizi ya timu. Kwa hata program walipanga pamoja, walishiriki pamoja kuiandaa timu. Kwa hiyo tumefungwa na tumefungwa kihalali. Tulitoa sare na Kagera, ilikuwa halali. Siwezi kuhusisha moja kwa moja na kuondoka kwa kocha kwa sababu hawa walikuwepo. Kwa nafikiri tu ni namna ya kuzi approach game. Next time kama walimu walivyozungumza, wataenda kufanyia kazi madhaifu yaliyoonekana leo na tutaenda kufanya vizuri mechi inayofuata.
MASSANZA, kabla ya mchezo kwenye makaratasi ukiangalia tuko naona kama Singida ni kama ameshinda hivi, lakini mchezo ulipoanza tukaanza kugawanyisha quality ya KMC ni ndogo, ya Singida ni kubwa, lakini ndio quality ndogo ya wachezaji ndio imeamua matokeo. Nini ilikuwa shida unafikiri kwa upande wenu, pengine hata kwenye uongozi mambo hayajakaa sawa sawa?
Hapana, ndugu zangu, tuheshimu mpira. Huu ni mpira wa miguu. Unaweza ukawa bora, unaweza ukawa na kila kitu na ukapoteza matokeo. Kwa hiyo KMC inabaki kuendelea kuwa timu ambayo ni dhaifu mbele ya Singida Black Stars. Haijalishi wamepata nini leo. Yaani tukianza kufanya uchambuzi wa squad ya KMC na Singida Black Stars, hata nyinyi ni mashahidi, bado ni timu dhaifu kwa Singida Black Stars. Lakini matokeo ya leo ni matokeo ya mpira, kama ambavyo jana kule Mwanza waliifurahisha nchi. Pamba Jiji walipopata matokeo, tanuna sana mwaka huu. Pamba Jiji walipopata matokeo mbele ya Azam FC, lakini haina maana eti kwamba Pamba wana ubora kuliko Azam FC. Kwa hiyo msimu huu timu zenye ubora tunapitia kipindi kigumu cha muda mfupi. Nadhani Februari hii tutapitia kipindi kigumu, lakini tutakaa sawa sawia na timu ambazo zitabaki zikishindana jino kwa jino ni timu ambazo zipo top 4.
Tufafanulie kidogo, kuna kitu ambacho amekizungumza hapa Chukuchuku anasema wachezaji wazawa wamecheza wawili, lakini kulikuwa na wachezaji, mimi najua kama wachezaji kama wanne hivi ambao ni wa Tanzania, wengine ni wale ambao waliomba. Tuambie kuna kitu gani hicho ambacho Chukuchuku ana wasiwasi nacho?
Sijaelewa swali, na kama sijaelewa swali siwezi kujibu swali ambalo sijaelewa.
Nakwambia Chukuchuku alizungumzia kuhusiana na wachezaji wazawa walicheza wawili.
Anakuelewesha taratibu semaji.
Mimi najua kuna wachezaji wawili ambao wameongezeka.
Wataje?
Hasa baada Damaro.
Damaro. Yes.
Aha, sasa Arthur Bada na Damaro najua linalenga yale mambo ya uraia, si ndio? Sisi kama timu hatuwezi kuzungumzia uraia wa wachezaji wetu kwa sababu hilo ni swala binafsi tunalisema. Taarifa ya uhamiaji ilishaeleza kila kitu.
Sawa sawa. Kwa hiyo sisi hatuna position ya kulizungumza jambo ambalo tayari limeshatolewa ufafanuzi na nini na serikali. Kwa hiyo kilichoonekana hapa utarejea katika taarifa ya uhamiaji, jibu utakuwa nao.
Wakati tunaelekea kwenye taarifa ya uhamiaji, nimesikia taarifa kuna wanasheria wameenda kushtaki mahakamani kwa ajili ya mambo hayo ya uraia.
Hapana, hizo taarifa hatuna ndugu zangu. Asanteni sana.